Nakwambia ukweli kwa sababu hii mchezo utambadilisha kocha huyu, utambadilisha kocha huyu, lazima uangalie, je, wachezaji wana deserve, wachezaji fitness yao iko vile vile, kwa sababu kuna masuala ya mashindano haya.
Alafu nanga.
Kwa sababu mimi ninachojua huwezi mtu akawa anazungumziwa tu Pacome anatumia sindano, Aziz Ki anatumia sindano, au sijui anatumia madawa, walionekana itakuwa kwa unatakiwa uchunguzi.
Au ujue kwa nini watu wanasema hivyo?
Eh,
Kutokana na mtu anaonekana kipindi hiki kama performance inakuwa kubwa, alafu kuna kipindi inashuka.
eh, ehe, hiyo ndo changamoto.
Ndio hiyo mtu anahisi labda kuna muda anapiga sindano.
Sasa hawa wachezaji wa maji kupa maji kujaa wabaya.
Ila nanga, umesikia?
Eh,
Tukiachana na mambo ya mpira
eh.
ile issue yetu ya nani
Kula tunakula, si ndio tunaelekea mtani? Mimi nishamwambia hapo. Tuna eh, ndio.
sio kula bwana. Kula vipi? Si ya mambo ya mzee baba hapa kuwa gentleman kabisa.
Mzee baba kwa jina. Ah, swala ndoa. Sawa, sasa si ndio ukubwa wenyewe, karibu chamani. Eh, karibu chamani.
Bwana, unajua siku hizi najikuta nakaa na watu kama nyie wenye ndoa zenu, muona sitaki kukaa na mabachela na nini, kwa sababu kuna kitu nataka nijifunze.
Eh, eh, ndio. Mm. Ndio.
Na ndio maana hata mimi sherehe ambayo naitaka niifanye sitaki iwe ndogo ndogo.
Eh, eh.
Yaani inabidi vijana kabisa waone huyu kijana anaoa na jambo liwe kubwa.
Na uzuri wa ndoa, ndoa ni historical anasema. Unajua ni story. Kwa hiyo sasa lazima ufanye historia kweli. Yaani isiwe tukio la kawaida. Kwa hiyo kama umejipanga vizuri, jambo jema hilo, kwa sababu unajua ndoa ni jambo la kheri. Kwa hiyo kama unaamua kuifanya kuwa kubwa, ifanye kweli iwe kubwa. Iweke mipango yako vizuri, kwa sababu unajua watu kwenye ndoa wanakofeli ni kamati.
Baba. Kamati eh?
Kamati ndio inazingua. Kwa ukiidhibiti vizuri kamati, kila kitu kinaenda sawa. Kwenye vinywaji, hakikisha unamweka mtu kweli wa vinywaji.
Hilo limeisha.
Hakikisha mfano kwenye pombe usimweke mlevi, atalewa, atasahau kusimamia vitu vizuri.
Awe mtu wa kawaida.
Kwenye pombe mweke mtu wa soda. Alafu kwenye soda mweke mtu wa pombe. Kwenye chakula usimweke mlafi. Sio, unaelewa? Kwenye chakula pale unamtafuta hata mtu wa mirungi ndo anakaa kwenye chakula pale. Atasimamia chakula kuhakikisha kila mtu anapata chakula na wengine wanabeba. Kwa sababu ukimweka mtu mfano kwenye chakula pale, unamweka mtu mlo mlo kama Mike, si ataanza kuchukua nyama?
Sasa wewe usichoelewa nanga, mimi wewe unaongelea hizo njia ni loko sana.
Eh, eh,
Yaani ni vitu ambavyo vishazoeleka kwenye jamii. Mimi sitaki hiyo.
mm, mm,
Yaani sitaki eti kamati tuwepo eti labda sisi washikaji tu eti tunasimamia eti wewe upo kule.
eh, mm. Hiyo nzuri. Unaleta watu wasiojulikana.
Watu wasiojulikana.
Safi. Hapo unakuwa umefinish kila kitu, kwa sababu mtu ataona mfano kama labda Uncle Musa, unajua yule anapenda nyama.
Umeona?
Ina maana akienda pale akaikiwa kidali kimoja atalizika, kwa sababu hawezi kuleta complaint, kwa sababu wale watu hawajui. Sio, umeniona? Na asikuongopee mtu. Harusi yako wewe ndo unaamua iweje. Usimsikilize mtu. Kama umeamua, unajua sherehe sio lazima ukioa. Sababu ukishaoa tu ni sherehe tosha. Sasa shughuli ni jambo lingine. Kwa kama umejipanga na umeamua kufanya shughuli, fanya ionekane kweli shughuli. Usitie aibu.
Mimi nataka iwe shughuli shughuli kweli.
MC nani?
MC si nani wanamuitaga nani Garabii yule.
Garabii, Garabii B kubwa. Kuna deki unafikiri shughuli bila Garabii hainogi.
Yule ndo namtaka. Ndo namtaka yule.
Shughuli bila Garabii hainogi. Garabii, Garabii.
Hata ukumbi hivi pale mlimani waga inabeba watu wangapi?
Eh. Mlimani City inategemea pale siku tatu zile.
Ipo tatu eh.
Zile ziko tatu zile. Kwa hiyo kama ukichukua yote
Kubwa ya mwisho kabisa ile kubwa, ipo kubwa ya mwisho.
yani kubwa ya mwisho zote tatu zinafunguliwa. Ndio kubwa ya mwisho hiyo.
Basi hiyo ndio itakuwa idea nzuri.
Hapo anaingia watu si 1000 si 2000.
Hiyo hiyo itakuwa idea nzuri kwa sababu na nahitaji ukumbi uwe mkubwa.
Eh. Eh.
Pale akishasimama MC yule Garabii, kwa sababu hata kwenye vyakula hivi inabidi kampuni.
Garabii.
Yaani kampuni ndo ihusike.
Ah. Hapo sasa Shishi Food ama Eshabueti hapo.
Pale nitajaribu kucheki pale mmoja wapo ndo akae.
Eh. Eh. Ah, sio moja hapo, mimi nakushauri. Nakushauri. Sawa. Pilau Eshabueti.
Pilau kama pilau.
Pilau kama pilau. Unaweka biriani.
Lazima liwepo.
Eshabueti.
So shishi.
Biriani, pilau, ishabueti. Wali wa kawaida na nazi, shishi. Maharage ya nazi, shishi. Dagaa sijui nini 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 ambao lina nyanya chungu lina bamamia, shishi. Ila ukitaka dagaa la kuroast, shabueti. Ukitaka samaki aliyekaangwa, shabueti. Nyama iliyotengenezwa vizuri, unaona kabisa marination yake imetengenezwa, nyama inavutia, nyama usoni imekaa vizuri, shabueti. Ukitaka vikachori kachori visnacks snacks vile vitu, shabueti. Ila ukitaka ugali fulani hivi, shishi.
Ugali wa nini bwana kwenye shughuli?
Inategemea, si una ndugu, si una ndugu.
Ugali wa nini?
Kuna watu wengine Musa hujua apendi mambo ya waliwali yule wewe.
Atakula bites hizo.
Basi basi.
Yaani ukuwe na ugali tena anaweza inaharibu.
Hamna mtu nini madansa hujafikiria?
Madansa kwani
Kama Messi wale wanaoingia wale.
kuna yule kijana namuonaga onaga sana na wewe nani Tito. Tito ana rasta yule.
Rasta hivi, rasta hivi. Ndio huyo nilikuwa nataka nikwambie. Sasa pale unamchukua Tito, unamchukua na Fred Wine. Pale wanatengeneza combo fulani pale. Hey!
Anitaka nimpate Chino na wale wenzie, sema nikaona nao yule naye mtu wa Chino awe na yule sijui papi wanamani nani wanamani wale wanne
Chino Kidi. Chino Kidi. Jose umejipanga? Umejipanga eh?
wawepo.
Kwa shule yako utaka Chino?
Chino awepo. Wale ndo wanapita pale kama meji.
Okay.
Watulie pale.
Chino wana man.
Chino wanamani.
Afanye kama alivyofanya kwenye shule ya Mario.
Na wale wenzie wale. Wale ujue mwanangu akivaa sare hivi afu akiwa wanapita pale wanapiga mambo yao pale wanapiga mambo yao pale.
Kama vile walivaa suti vile.
Afu si ndo tunaingia hivi. Ala.
Kwani usingefikiria Dickson Job, Kibwana, Shabalala.
Dickson Job. Au si wacheza mpira.
Shabalala si mchawi suti. Kwa tunaongea na Shabalala na wakonvisi wenzie. Mimi naongea na Nova yule mwanangu, naongea naye mdogo wangu yule. Naambia Nova.
Basi hilo sawa. Hapa kilichobaki ni kuorganize kama hivi family wewe Uncle Musa kina nani tukutane
Sasa mimi nachotaka hapa niongee na ile kampuni ya Maepo.
kampuni ya Maipo.
La Sana Traders.
Kwa ajili ya nini? Wine au nini?
Akitoka South Africa, akija Dodoma, sawa, akija huku kwa Agnes Maepo, dada huyu anamleteaga Maepo huku da. Sisi atuletee wine.
Na za shughuli hapo inabidi alete za kutosha.
Yes, ndio mimi naongea naye. Yaani kule kule South. Aidha kama atabeba za South sawa, akibeba za Dodoma sawa. Na tutaongea na Agnes nani huyu dada wa Maepo huyu anamleteaga huyu. Tutaongea naye kama yeye anaweza kila meza kuwepo na Maepo at least. Meza unaweka ya watu wangapi?
Meza pale lazima zitofautiane. Kuna kama sofa zile zinavyowekwa vile VIP fulani hivi na hizi za wanne nne watatu watatu.
Mfano kwenye meza watu wanne basi kuwepo na maepo manne. Sehemu ya watatu kuwepo na maepo matatu.
Kwa ajili ya kuzugazuga hivyo
Kwa hiyo sisi tukiongea na Lasana Traders tayari imeisha hiyo.
inakuwa imeisha.
Yes, ndo anamjua mtu wake anemleteaga vitu.
Na hiyo ndo faida ya kuwa na mshikaji naye ana washikaji.
Inakuwa fresh hiyo inakuwa fresh.
Hiyo inakuwa fresh.
Mimi nitaongea naye kwa sababu yule bwana ndugu yangu yule ana baya.
Basi umesikia? Wewe utamuita Uncle Musa kina Ketu akina nani mkae.
Sasa kamati tushasema kamati isiyo ya sisi tunaojuana.
Ile ni kwa ajili ya nanili ya shughuli itakavyokuwa inaenda. Ila sisi inabidi tukutane tuchange, tujue kabisa nyie wana tunapata bei gani.
Hapa sisi tuwachanganye. Sisi tuwachanganye.
Asi kwa ajili ya gharama hizi za nini za nini za nini. Yaani shughuli mimi nataka iwe kubwa.
Gharama za nini? Gharama za nini ndio sisi tunafanya?
Si harusi yangu kwamba nyie wana tu organize.
Harusi ipi hiyo? Yaani harusi yako sisi tuwachanga nini ndio hicho kitu nataka nijue.
Sikuchanga ni mchango wa harusi tu.
Kama upi?
Yaani umeona ya harusi ambao wewe ukichanga, anko akichanga.
Kwa nini mimi nikuchangia harusi? Yaani ndio hicho najiuliza, kwa nini kuchangia harusi?
Asi rafiki yangu unanichangia au inakuwa vipi?
Nani anaoa?
Mimi naoa lakini
Kwa nini kuchangia kati swala lako la kuoa? Wewe hujajipanga?
nanga sasa
Wewe hujajipanga? Sisi tunaongea sasa hapa, hujajipanga. Kuna mtu kakuforce.
asijafosiwa hapana.
Umelazimishwa na mtu? Ndoa ni vitu vya nini hivyo? Yaani ndoa ni wewe sasa unajiona sasa hivi kwamba niko sawa, naweza kufanya jambo fulani, ndio unaamua kufanya. Tofauti na hapo haiwezekani tena. Yaani huwezi ukasema eti unataka kuoa afu wewe kumbe ukawa hujajipanga unategemea michango ya watu. Hiyo inakuwa uongo.
Yaani kama hivi wana mkijiorganize.
Hiyo haiwezekani, asikuongopee mtu, maisha yamebadilika Jose. Yaani wewe kama umeamua kuoa, oa kwa hela yako, usitegemee hela za watu.
Yaani hata ile kama we dabo unatoa ile dabo.
Nisikilize, yani ukishaanza mambo ya dabo, mambo ya single ndio utafanya watu wasije kabisa ukumbini. Hiyo serious nakwambia. Yaani kama umejipanga fanya shughuli yako, shughuli ishe. Sisi tutakusupport kama wana, tutakuja, vibe litakuwepo, lakini hakikisha hela yako unatoa mwenyewe. Mlimani City lipia ukumbi, vinywaji lipia, shishi mlipe, shabueti mlipe, Chino wana mani walipe.
Mimi mwenyewe.
Yeye unatakiwa ujipange wewe. Ndio maana watu wanasema bwana, mimi naoa mwakani mwezi wa 12. Kwa nini? Hapa kati anajikusanya kuhakikisha shughuli yake iwe sawa. Wewe huwezi kukurupuka tu ndani ya wiki moja kusema unaoa afu unategemea michango kwetu. Sisi tunatoa wapi? Kama unavyoona kuna masikukuu haya, kuna maada haya. Acha mambo ya kijinga. Tuweze tukala ugali kama unakula.
Mbona ndoa inakuwa ngumu?